Wiki mbili na nusu zijazo. Sasa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Idara ya Habari Maelezo imeandaa mikutano ya taasisi za serikali. Inaendelea kufanyika pale Dodoma katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo, katika ukumbi wa jengo la PSSF. Mikutano inafanyika kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tumezialika taasisi zinakuja kueleza namna ambavyo serikali inatoa huduma kwa wananchi na namna ambavyo imetoa huduma katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Naomba kuchukua nafasi hii kuzipongeza taasisi 7 ambazo tayari zimefanya hivyo tangu tulipoanza tarehe 16. Tumeanza tarehe 16 ya mwezi wa pili, tunatarajia kuhitimisha safari hii tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Tutakuwa na mapumziko mafupi tarehe 14 ya mwezi wa 4 tutaanza na mawaziri. Mawaziri sasa watakuja kueleza namna wizara zilivyotekeleza shughuli mbalimbali katika kipindi cha miaka 4. Natumia nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamejitokeza, lakini nawaomba taasisi zote ambazo zimewekwa kwenye ratiba. Idara ya Habari Maelezo imetoa ratiba kwa taasisi zote kwenda kutoa taarifa za utendaji kazi wa serikali. Na tunafanya hivi kwa sababu ni haki ya Watanzania kujua serikali walioichagua, kujua rais wao Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya nini katika kipindi cha miaka 4 katika kutekeleza ahadi alizoziweka, na ahadi zile zipo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ahadi nyingine ambazo amezitoa zaidi ya zile zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi ya 2020 2025. Sasa kama nilivyowaambia, sasa hivi tunafanya tathmini. Tathmini ambayo inafanyika kuhusiana na mikutano ya taasisi inayoendelea kule Dodoma zinaonyesha kwamba tangu imeanza mikutano hii imefuatiliwa na watu kwa namna mlivyoitangaza ziara yake mkoani Tanga. Hii ziara ilikuwa ni ya kihistoria. Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani alikuwa hajafanya ziara rasmi kama aliyoifanya safari hii mkoani Tanga, na ndio eneo pekee lilikuwa limebaki kwa ajili ya kufanya ziara. Kwa hiyo anawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeitangaza ziara yake ya mkoa wa Tanga, lakini anawashukuru waandishi wa habari kwa namna mnavyoshirikiana na serikali. Serikali inawahitaji waandishi wa habari katika utendaji wake, kwa sababu nyie ndio viungo vya mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa namna ambavyo mnashirikiana na serikali kwenye shughuli mbalimbali, na anawaomba tuendelee kushirikiana. Nchi hii ni ya kwetu sote, kila mmoja ajenge matofali yake. Kiongozi wa siasa atajenga matofali yake, na sisi waandishi wa habari pia tujenge matofali yetu, na Mheshimiwa Rais anafurahishwa na kazi tunayoifanya. Wiki mbili na nusu zijazo. Sasa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Idara ya Habari Maelezo imeandaa mikutano ya taasisi za serikali. Inaendelea kufanyika pale Dodoma katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo, katika ukumbi wa jengo la PSSF. Mikutano inafanyika kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tumezialika taasisi zinakuja kueleza namna ambavyo serikali inatoa huduma kwa wananchi na namna ambavyo imetoa huduma katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Naomba kuchukua nafasi hii kuzipongeza taasisi 7 ambazo tayari zimefanya hivyo tangu tulipoanza tarehe 16. Tumeanza tarehe 16 ya mwezi wa pili, tunatarajia kuhitimisha safari hii tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Tutakuwa na mapumziko mafupi tarehe 14 ya mwezi wa 4 tutaanza na mawaziri. Mawaziri sasa watakuja kueleza namna wizara zilivyotekeleza shughuli mbalimbali katika kipindi cha miaka 4. Natumia nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamejitokeza, lakini nawaomba taasisi zote ambazo zimewekwa kwenye ratiba. Idara ya Habari Maelezo imetoa ratiba kwa taasisi zote kwenda kutoa taarifa za utendaji kazi wa serikali. Na tunafanya hivi kwa sababu ni haki ya Watanzania kujua serikali walioichagua, kujua rais wao Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya nini katika kipindi cha miaka 4 katika kutekeleza ahadi alizoziweka, na ahadi zile zipo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ahadi nyingine ambazo amezitoa zaidi ya zile zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi ya 2020 2025. Sasa kama nilivyowaambia, sasa hivi tunafanya tathmini. Tathmini ambayo inafanyika kuhusiana na mikutano ya taasisi inayoendelea kule Dodoma zinaonyesha kwamba tangu imeanza mikutano hii imefuatiliwa na watu.